Nimesema zawadi kubwa ambayo Mungu anaweza kukupa ni watu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. The greatest gift that God can give you is the gift of men. He will give you people. He will give you men. Atakupa watu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanyeje? Hata akafanyeje? Ili kila amwamini asifanyeje? Bali awe na nini? Kuna zawadi kubwa kuliko Yesu. Kwa sababu ukiniambia wokovu umetokana na Yesu. Wokovu umetokana na Yesu. Ukiniambia neema, neema imetokana na Yesu. Ukiniambia uponyaji, uponyaji umetokana na Yesu. Na vyote vilikuwa ndani ya nani? Ya Yesu. Maana yake zawadi kubwa, kama zawadi kubwa ambayo Mungu ameitoa kwa ulimwengu wote ni mtu. Tafsiri yake ni kwamba hata wewe leo ukiwa unaomba unaweza kumwambia Mungu nipe mtu. Mahali popote ulipokwama ni uthibitisho wa kwamba kuna mtu umemkosa. Andika. Mahali popote ambapo nimekwama ni uthibitisho wa kwamba kuna mtu nimemkosa. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kuna mambo makubwa matatu hapo. Cha kwanza, umekuwa wa nini? Wa thamani. Kwa hiyo nataka uone jinsi Mungu anavyodili na mtu yote ambaye ni wa thamani machoni pake. Nisikilize tena. Nataka uone namna ambavyo Mungu anadili na watu wa thamani machoni pake. Kila ambaye Mungu anasema kwake ni wa thamani au kila ambaye ni wa thamani mbele za Mungu. Nataka uone nini ambacho Mungu anaweza kumpa huyo mtu au nini ambacho Mungu anaweza kufanya kwa huyo mtu. Lakini cha pili anasemaje? Na mwenye kuheshimiwa. Kuna watu ambao Mungu anawaheshimu. Kuna watu, narudia tena, kuna watu ambao Mungu kama Mungu anawaheshimu. Na watu hao ni watu ambao ukijaribu wewe kuwavunjia heshima, Mungu atakuja kushughulikia haraka haraka. Mungu anamwambia Miriam na Haruni, je, amkuogopa kumsema mtumishi wangu Musa? Mtu ambaye mimi naweza kuongea naye uso kwa uso, maana yake namheshimu. Kuna watu Mungu anaheshimu. Anasema pia Yesu anasema yote ambaye atanitumikia, anasema na atanipenda na kunitumikia, baba yangu atampenda na atamheshimu pia. Maana yake ukiona mtu yote pia anamtumikia Mungu, anatumika kwa ajili kwenye ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ajenda za Mungu, ujue ni mtu ambaye Mungu anafanyeje? Anamheshimu. Lakini pia mtu mwingine ambaye Mungu anamheshimu ni mtu ambaye ameamua kujitenga na uovu. Anasema mtu amejitakasa kwa kujitenga nao, atakuwa ni chombo kilichotengenezwa, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Na ndio chombo chenye heshima. Sio kama tunakwenda pamoja. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawaheshimu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba sio kila mtu ni sawa machoni pa Mungu. Sio kasema tu wote tumeokoka tunasali kanisa moja, wote ni wafanyabiashara, sio wote ni it's not the issue of wote. Mungu adili na wote. Mungu anadili na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hata siku moja usijilinganishe na watu, usijichukulie wewe na watu. Jiangalie wewe, examine yourself, jiangalie peke yako, jipambanue peke yako. Alafu kingine anasemaje? Nami nimekupenda. Maana yake tuone pia mtu ambaye Mungu akimthamini au anamuona ni wa thamani, au alafu akamheshimu, alafu akampenda, nini Mungu atafanya kwake? Angalia hapa anasemaje? Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hiyo ya hayo mambo matatu nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo, kumbe hata kuna aina ya watu ili wapate lazima Mungu akuheshimu. Ndio maana mimi nimeridhika na nyie kwa sasa hivi, lakini ninazidi kupambana ili Mungu azidi kuniheshimu zaidi, na Mungu thamani yangu izidi kuongezeka mbele za Mungu zaidi, ili Mungu aniongezee wengine zaidi. Yaani hata nyie mlioko hapa ni ishara ya kwamba Mungu ameniheshimu. Na ndio maana mimi simchukulii mtu yote hapa kikawaida. Hili jambo narudia mara kwa mara tena na tena, sikuchukulii kikawaida mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nikikuona wewe natambua ya kwamba Mungu amefanyeje? Ameniheshimu. Lakini jambo la pili anasema kwa sababu nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu kwa ajili yako na kuna watu kwa ajili ya maisha yako. Maisha ni mjumuiko wa vitu vingi. Kuna watu Mungu atatoa kama wafanyakazi kwenye biashara yako utakayofungua. Kuna watu Mungu atatoa. In fact, Mungu amempenda baba na amemwona ni wa thamani na amemheshimu, amenitoa mimi kwa ajili ya maisha yake. Madhihirisho makubwa sana ya kwamba Mungu amekupa watu ni kuanza kuona watu wa kabila tofauti tofauti. Achana na wale ndugu zako wa familia moja, wa ukoo mmoja. Wanasema mimi na wao tunapendana. Kama hujaanza kuona watu wa makabila tofauti tofauti, kuna kiwango bado hujafikia. Ndio maana anasema hapo watu na kabila za watu. Anasema nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu atakupa watu na watu ndio atakupa vitu. Andika hili jambo. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nimesikia anasema hili jambo. Anasema hivi, baraka za Mungu huwa zinakuja kwa baraka za Mungu zinakujia wewe kupitia watu. Baraka za Mungu zinakujia wewe kupitia watu. Na wakati mwingine pia majibu ya Mungu yanakujia wewe kupitia watu.
Tafsiri yake ni kwamba ukiwa unamuomba Mungu akusaidie, Mungu akusaidie upate mtaji. Usije ukafikiri mbingu zitafunguka na hela idondoke iseme mwanangu, mwanangu okota hiyo. Hakuna kitu cha hivyo. Hakuna kitu cha hivyo. Mungu atakuinulia mtu. Yaani hata ukiona hiyo hela basi uliomba alafu kaenda ukaiokota, umeiokota kwa sababu kuna mtu ameidondosha.